Huu uwanja ndio mahali ambapo Mungu ametupa 25 acres. Very big, very, very big. And I believe they can connect it and you will watch. 25 acres, very big. And this is where we are going to conduct our crusade. You ask yourself where this land is. The land is directly opposite Kibos Sugar. Directly opposite Kibos Sugar. You see that land? That is where we are going to conduct our crusade. That is where our October Kenya crusade will be conducted. And that is now our land. That is New Life Prayer Center and Church Kisumu land. So this is where we are going to conduct our crusade. Hiyo nyumba ambao unaona hapo ndani iko ndani ya uwanja. Kwa hivyo hiyo nyumba ni yetu tu, isikutatize. Hiyo nyumba ambayo iko hapo katikati ni yetu tu. That is where we are going to conduct our crusade. Wonderful place, iko na barabara safi, lami mpaka hapo. And we thank God for the county government for cooperating with us and assisting us in every way mpaka tukafikia hapo. So this is now New Life Prayer Center and Church Headquarters Mombasa. That is where it is. New Life Prayer Center and Church Headquarters Mombasa. That is where it is. Na kuanzia kesho ibada zetu zitakuwa Jomo Kenyatta Stadium. Jomo Kenyatta Stadium, eneo la showground. Hapo ndio county government imetupatia, tutakuwa tunafanya mkutano. Yes, I thank God wameonyesha mpaka ile nyumba iko hapo. Ulikuwa ushatoa? Oh. So mko na video ya Jomo Kenyatta? Okay. Kesho tutakuwa na ibada itakuwa Jomo Kenyatta Sports, Jomo Kenyatta Stadium, eneo la showground. Tumepewa sehemu hapo na county government kwa ajili ya kufanya ibada zetu for 2 months. 2 months, that is from tomorrow mpaka the second last week of October. And we thank God for His Excellency Professor Peter Anyang' Nyong'o plus the city manager and all the government officials of the county government of Kisumu. Thank you so much. Thank you so dearly. Thank you so much. We really appreciate. And we say thank you for the county commander and county OC, I mean the central OCS kwa ajili ya provision ya security during our meeting. Thank you so much. We lack words on how to express our appreciation. Thank you so much. We really thank you. But now, back to the point where we are. Jana tulikuwa na mkutano kwenye kanisa la Kisumu. Area hii ilikuwa inaitwa iko.